Na Fortunatus Patrick ambaye ni katibu wa chama cha wavu wa mkoa wa Dodoma. Karibu sana.
Asante sana.
Bila shaka ni mara ya kwanza kuketi na wewe hapa, lakini kuhusiana na kuruka kupitia Dodoma TV mara nyingi tu umekuwa ukionekana katika interview mbalimbali lakini za nje.
Kweli.
Leo ni maalum kabisa bana kwa ajili ya mchezo wa wavu hapa mkoani Dodoma. Ni kitu gani kinachoendelea kwa hivi sasa? Wasikilizaji lakini pia watazamaji wa Dodoma TV wangependa kufahamu kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea katika mchezo wa wavu, tukianzia hapo.
Kwa upande wa mchezo wa wavu kwa mkoa wetu wa Dodoma, tumemaliza ligi yetu ya mkoa wa Dodoma, na kimsingi ligi ya mkoa wa Dodoma huwa inachezwa kwa ajili ya kutafuta qualification ya kwenda ligi ya taifa. Kwa hiyo so far ligi za mkoa ziliisha kwa mikoa yote, na kwa upande wetu wa Dodoma ligi ilikamilika. Baada ya kukamilika kwa ligi zilipatikana timu ambazo ziliqualify kwenda mashindano ya taifa. Kwa mashindano ya taifa tayari yamekwisha kuanza, na mashindano yaliyoanza yamegawanyika katika makundi manne kwa maana ya Ligi 1, Ligi 2, Ligi 3 na Ligi 4. Ligi 1 na Ligi 2 huwa inahusisha group stages kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake. Kwa so far timu zilizotoka Dodoma zilipaswa kuwa HVC wanaume, NHIF wanaume na NHIF wanawake. Lakini kwa bahati mbaya waliweza kushiriki timu yetu ya NHIF kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake. Timu ya HVC wanaume hawakuweza kushiriki kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. So far NHIF na upande wa wanaume na upande wa wanawake wanaendelea kuwakilisha mkoa wetu vyema kwenye mashindano haya, na Ligi 1 imekamilika, ambapo Ligi 2 tunatarajia ianze tarehe 24 ya mwezi huu. Na mashindano haya ya taifa yanafanyika katika viwanja vya Gwambina Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Kwa so far mechi za awali, Ligi 1 inahusisha timu kukutana kwa mara ya kwanza, wote wanaume na wanawake, na Ligi 2 wanaenda kucheza mzunguko wa pili. Kwa hiyo baada ya hapo timu zita qualify kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo watakao qualify manake kila group itatoa timu mbili ambazo zitaenda kwenye half final. Yeah.
Kwa hiyo kwa hapa Dodoma umesema inachezwa kwa mfumo wa kanda?
Yes. So far ili kupata qualification ya kwenda kwenye National League tunaanza ligi ya mkoa, baadaye tunacheza kanda. Kwa upande wa sisi Dodoma maana yake tulikuwa kanda ya kati.
Ndio.
Kanda ya kati inahusisha mikoa ya Singida, Iringa na Dodoma. Upande wa Singida hawakuweza kuwa na timu. Lakini upande wa Dodoma na Iringa kulikuwa na timu. Kwa so far timu za kanda ya kati kuna timu kutoka Iringa ambayo tuna Mafinga Parish waliweza kutuwakilisha kwenda kwenye mashindano ya ligi ya taifa.
Aha. Aha.
Yeah.
Kwa hiyo ni hiyo moja tu kutoka Iringa.
Kutoka Iringa, yeah.
Na hapa Dodoma ndio hizo ziko mbili.
Ziko mbili, moja ya kiume, moja ya kike ambaye ni bima ya afya.
Aha. Na mtu ambaye anafuatilia mchezo wa wavu kwa mara ya kwanza pengine au ameuona ukichezwa mahali, angependa kufahamu, tumesikia kwamba kuna upande wa wanaume na wanawake. Hizi timu zinaweza zikakutana, yani mzunguko huko alafu zikakutana timu ya kiume na timu ya kike.
Hapana. Kimsingi volleyball inachezwa kwa jinsia. Mchezo huu unachezwa jinsia zote, lakini kwenye mechi lazima zitenganishwe wanaume na wanawake. Hauwezi kucheza timu ya kiume ikakutana na timu ya kike. Hiyo sio mechi.
Ndio.
Na kimsingi FIVB hawajaruhusu hicho kitu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo shirika la mpira wa wavu duniani letu FIVB hawajaweka hiyo sheria ya kuruhusu wanaume kucheza na wanawake. Even though kwenye mazoezi tunaweza tukafanya hivyo, lakini kulingana na aina ya mchezo wenyewe si rafiki sana mwanaume kucheza na mwanamke timu tofauti, kwa sababu ni mchezo ambao wanaume wanatofautiana nguvu na wanawake.
Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Kwa hiyo unavyocheza ule mchezo unaweza ukaspike mpira wenye nguvu kubwa akashindwa kucontrol. Yes.
Hebu turudi sasa hapa mkoani Dodoma. Ukilinganisha na miaka iliyopita, mchezo wa wavu Umefika hatua gani? Umepiga hatua sana au angalau tunajikongoja kwa kiwango chetu hapa Dodoma au na kanda ya kati kwa ujumla?
Kihistoria mpira wa wavu mkoa wa Dodoma nyuma, of course viwango vingi na wachezaji wengi wakubwa walikuwa wanazaliwa Dodoma. Kipindi cha yes, wanaenda kucheza timu nyingine, lakini pia ndo makocha wetu wakubwa ambao chanzo chake ni hapa Dodoma.
Wanaenda kucheza nje huko.
Tulikuwa tuna timu kongwe ya Mambo Poa.
Ndio.
Kimsingi ni timu ambayo ilikuwa inaamsha ari, lakini inaonyesha uwepo wa mchezo wa wavu mkoa wa Dodoma kwa muda mrefu sana. Baada ya timu ile kufifia, sisemi kufa kwa sababu baadhi ya wachezaji bado wapo, lakini vijana wengine walipata ajira sehemu tofauti, ile timu ikawa imegawanyika. Baada ya hapo volleyball ikaelekea kufa Dodoma. Sasa tukafanya reformation ya mchezo wa wavu hapa Dodoma. Na serikali kuiondoa michezo kwenye mashule pia ilichangia kwa kiasi kikubwa kuua vipaji vya
Kulikuwa hamna vipaji vipya vinavyoibuliwa.
yes, vipaji vipya havikuwepo. Kwa hiyo wale waliokuwa tayari wameanza kujifunza na wanaopenda mchezo, hapakuwa na vipaji vipya ambavyo vinaibuka kwa ajili ya kuhakikisha mchezo unaendelea kuexist. Lakini mchezo wa wavu ni tofauti na mchezo mingine. Upande wa football ukikutana na open space, hapo hapo mnaweza mkaanzisha. Mkiwa na F30 mnaweza mkanunua mpira na mchezo ukaanza.
Na ukaanza.
Tofauti na volleyball inahitaji investment kidogo. Nadhani hizo ndo changamoto. Lakini kwa kipindi cha miaka 6-7 tunafanya reformation ya kurudisha volleyball Dodoma.
Ndio.
Na kwa Tanzania ukiacha Dar es Salaam, mkoa unaofuata kwa kufanya vizuri kwenye mchezo wa wavu nadhani ni sisi Dodoma. Yeah, ukiacha kanda ya Ziwa wana vipaji vizuri, lakini hakuna mtu ambaye ana enforce kuhakikisha mchezo unastawi. Kwa hiyo ligi bora kwa Tanzania sasa hivi ni ligi ya Dar es Salaam, Dareva.
Ndio.
Kwa mtazamo wangu, lakini pia kwa uhalisia, ukiacha Dareva, ligi inayofuata bora ni ligi yetu ya Dodoma, Doreva. Ndio ligi zenye ushindani. Sisi tunapungukiwa idadi ya timu. Timu zipo zina exist, lakini changamoto ya timu zetu ni timu za taasisi za elimu, vyuo. Lakini timu independent tunazo timu mbili za HVC na NHIF.
Aha, swali langu lilikuwa hapo hapo kwamba wewe ni katibu wa Doreva.
Yes.
Kuna mikakati yoyote mnaiweka ili kupata timu nje ya hivyo vyuo pamoja na taasisi nyingine za binafsi na serikali kwa ajili ya kuhakikisha mchezo huu unaendelea kuwepo? Kwa sababu kwenye soka kuna watu wanaibua timu zao tu, unasikia kuna timu inaitwa hivi, kuna timu inaitwa na inacheza mpira kweli kweli na watu wanajitoa.
Ya, kimsingi tunachokifanya sasa hivi ni kama nilivyotangulia kusema, volleyball imegawanyika katika makundi. Tuna indoor, tuna beach, lakini tuna volleyball ya nje ya wazi. Na tukizungumzia volleyball maana yake tunazungumzia investment.
Ndio.
Ambacho tunakifanya sasa hivi, zile timu ambazo ziko mashuleni, kwa mfano timu ya Ipagala shule ya msingi, wanamaliza darasa la 7 wanakuja sekondari, sekondari wanatawanywa. Kwa hiyo ni hawezi kukaa pamoja katika mtaa ule.
Wanakuwa hawawezi kukaa pamoja tena.
Unakuta mwanafunzi amemaliza Ipagala labda anapangwa sekondari katika ile timu ya watu 6, volleyball anacheza watu 6. Katika ile timu ya watu 6, wawili wamepangwa Kisasa sekondari, wawili wamepangwa Itega sekondari.
Ndio.
Tuna changamoto, lakini kubwa ni miundombinu. Tukiwa na miundombinu, mimi naelewa baada ya majukumu ya kazi ya kila siku, wananchi wengi na watu wengi wanatamani kupata sehemu ya kufanyia mazoezi, lakini wapate hamasa. Sasa huwezi kufanya hamasa huna miundombinu.
Ndio.
Kwetu ni jukumu letu sisi kama Doreva, lakini na wadau na serikali kwa ujumla, tuhakikishe tunakuwa na miundombinu rafiki ya kuhamasisha watu kufanya mazoezi. Viwanja vya mipira ya miguu vipo karibu kila shule, vipo karibu kila kata. Hakuna shule, ni shule chache hapa mjini ambazo unaweza kusema hazina uwanja wa mpira wa miguu. Lakini tuzungumzie mpira wa wavu. Upande wa mpira wa pete huenda pia shule nyingi zina viwanja pia. Lakini wakuu wa taasisi hizi za elimu, ambako tunaamini kwa mfumo wa elimu yetu ya Kitanzania, shule ya msingi ni elimu ya lazima.
Ndio.
Kama ni elimu ya lazima, maana yake tuliamini kwamba Miundombinu ya kuibua vipaji ipatikane kule. Ni waombe walimu wakuu, maafisa elimu watuhakikishie tunapata miundombinu, hata kwa kuanzia tupate viwanja vya vumbi. Uwanja wa volleyball unachukua mita 9 upana, mita 18 urefu, sio eneo kubwa sana.
Sio eneo kubwa sana. Ndio.
9 kwa 18 ni kaeneo kadogo mno.
Ndio.
Watutengee hivyo hayo maeneo, watutengenezee miundombinu, sisi tutapita kuhamasisha. Tuko kwenye jitihada na mwenyekiti wangu wa mkoa Mama Susan Nkulu kuhakikisha tunaleta kozi, tuko kwenye mazungumzo na TAVA, tupate kozi. Tulishazungumza na afisa michezo wa mkoa na afisa elimu, tupate kozi induction kozi kwa ajili ya walimu wa michezo kwenye shule zetu. Tukiwapa kozi, maana yake wataanza kuupenda mchezo wenyewe. Lakini pia niwaombe walimu, tuache kasumba ya kusubiri umetashumta na umeseta.
Ndio. Mara nyingi ndio huwa zinasubiriwa, kipindi hicho ndio kinasubiriwa.
Kwa hiyo niwaombe walimu tuache ile spirit ya kusubiri umetashumta na umeseta.
Ne.
Tuipende michezo kabla. Lakini tuifanye michezo katika professional level. Ninaposema natafuta mdhamini, maana yake nimhakikishie kwamba wachezaji wapo. Wenzetu wa nchi za uzunguni huko wanaupenda sana mchezo wa wavu. So mchezo wa wavu ni mchezo flexible. Hata nikiwa na miaka 60 na uwezo wa kucheza. Sitocheza kwa kiwango kile cha ushindani.
Lakini una uwezo wa kucheza.
Nina uwezo wa kucheza. Na nitatafuta appetite ya chakula, lakini nitauweka mwili wangu fiti. Niombe jamii ya Dodoma. Viwanja tunajitahidi, tunaingia mifukoni, tunatengeneza viwanja, tunashirikiana na shule zetu. NHIF wanajenga kiwanja shule ya msingi Mlimani, Dodoma Mlimani.
Ndio.
Kikikamilika kinaendelea kutanua fursa. Sasa tuombe walimu wakuu wengine na wakuu wa shule za sekondari za Dodoma tufungue macho, tuhakikishe tunapata viwanja vya kisasa vingi Dodoma. Dodoma itarudi kwenye, hii ni makao makuu ya nchi na chama.
Na vipi kwa upande wa walimu wa mchezo huu? Umezungumza kuhusiana na huko shuleni, mnataka mpite mwanze kuhamasisha sasa kwamba pawepo na hao walimu wa kufundisha michezo pamoja na mchezo huu. Vipi kwa walimu wa mchezo wa wavu kwa hapa mkoani Dodoma katika kipindi hichi ambacho ligi inaendelea, lakini pia hata kama ligi haipo kuna wachezaji, kuna walimu wa reserve, labda tuna uwezo kufuata Fortunatus, bana wewe ni mwalimu tunakufahamu wa mchezo huu.
Kimsingi ili uwe mwalimu wa volleyball, tukiacha by experience, zamani kuna kitu kilikuwa kinaitwa, kwa mfano kwa shule zetu tulikuwa tunasema ukimaliza form 6, shule za sekondari zilikuwa zinawachukua kama form 6 leaver.
Ndio.
Kwa upande wa Dodoma na kwa sasa hivi na coach mmoja ambaye ana level 1 ya national ya TAVA. Wengine wote wanafundishia uzoefu wa mchezo. Ameshakuwa na experience kubwa ya kucheza mchezo, kwa hiyo anaweza kutrain beginners.
Kwa hiyo anaufahamu.
Lakini kwa maana ya qualified,
Zile misingi anakuwa anazifahamu.
yes, basics zote anazifahamu kwa sababu ameshakuwa trained na makochi ambao wana qualification. So far kwa upande wa mtu ambaye yuko free muda wote anaweza kutrain, ni Mr. Gray Nicodemus ambaye alifanya level 1, ambaye ni coach wa NHIF, lakini pia na Mr. Frank Bruno. So far yeye ni mtumishi wa serikali, kumpata muda wote ni ngumu, lakini pia na yeye ni qualified. Wengine wote ni experienced. That's why tumesema tunaleta kozi.
Aha.
Tutaleta kozi ya macoach na marefari ili tuwe na wigo mpana. Unajua mtu akishafanya kozi anakuwa na ile spirit ya kuupenda mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka kuongeza wigo katika mchezo wetu wa wavu.
Na kuhusiana na hizo kozi sasa, hizo kozi ambazo mnataka kuanza kuzileta kwenye soka, tumekuwa tukizisikia sijui level 1, sijui refresher, yani ziko za aina mbalimbali kozi, na huwa zinatoka kila zikitoka inatangazwa, yule ambaye anataka anaenda kujiunga.
Yes.
Kitaifa hamjai kuandaliwa kitu kama hicho?
TAVA Kwa sasa hivi ndo imekuwa na morali sana ya kuhamasisha watu kufanya hizi kozi. Na hizi kozi changamoto zake zina gharama za kulipia ili uweze kufanya.
Ndio.
Na kwa sababu zina gharama, na mchezo wa wavu ulikuwa umewekwa pending kidogo. Mimi huwa naitafsiri kama ni pending. Sasa hivi ndo tunafanya reformation, tunaurudisha mchezo, tunauuisha. Katika kuuisha kwetu, manake ili umhamasishe mtu kulipia huu mchezo, kwanza uone una exist, lakini pia aone manufaa yake ya baadaye.
Ndio.
Mtu afocus naenda kufanya kozi kwa ajili ya kitu gani. Kwa hiyo sasa tunachokifanya tunahamasisha watu wauone mchezo unachezeka. Siwezi kwenda kufanya kozi ya kitu ambacho hakipo.
Ndio.
Zamani wanafunzi walikuwa wanasoma sana ualimu na udaktari kwa sababu walikuwa wanajua ajira ni za moja kwa moja. Lakini sasa hivi tunafanya interview. Yeah, kwa hiyo na volleyball ndo tunachokifanya sasa, tuwaaminishe watu kwamba hii ni fursa kama ilivyo kwenye football na basketball.
Aha. Mtazamaji, kama ndio unatutazama kwa mara ya kwanza kwa hivi sasa, niko na Fortunatus Patrick, yeye ni katibu wa mchezo wa wavu mkoa wa Dodoma, tukizungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na mchezo wa wavu. Wewe ni katibu mkoa, vipi kwa kule wilayani, huu mchezo mnaupeleka kweli au ni msamiati kwa
La, of course mchezo wetu wa wavu kwa kipindi hichi cha sasa hivi imekuwa ni changamoto sana kwa timu zetu za mikoani, ijapokuwa za wilayani, ijapokuwa tunafanya mawasiliano na wale ambao ni ma legend kwenye mchezo huu walioko katika hizi wilaya zetu.
za wilaya waliopo huko?
Kwa mfano, kwa Bahi aliyekuwepo ambaye anautambua mchezo sasa hivi hayupo. Kwa hiyo na nilishakwambia volleyball ni investment.
Ndio.
Mpira mmoja wa wavu ni shilingi 150,000.
Sio haufanani na zile nyingine.
Hamna ni 120,000. Yes. Kwa hiyo bei tu ya mpira ni hiyo. Neti ni shilingi 250,000, neti ya kawaida. Sawa? Zile post hamna tumeweka miti mirunda huku na huku, wavu upite katikati.
Huku na huku, alafu wavu unapita katikati.
Kwa hiyo kwa kuanzia tu bajeti yake sio chini ya 500,000 ili muweze kusafisha kaeneo hata cha vumbi tucheze volleyball. Sasa ni changamoto kupeleka idea mpya kama huna capacity ya kufanya hicho kitu. Na sisi hatuna mfuko wa kujiendesha. So far Dodoma nimekwambia timu ambazo zinajiendesha zenyewe ambazo unaweza ukaziomba 50,000 kama ada ya kuendesha chama cha mkoa ni 2. Kwa hiyo wakikupa 50 50 bado huwezi kuuisha mchezo. Ndio maana nakwambia bado tuna kazi kubwa sana ya kuhakikisha jamii na serikali inatambua huu mchezo. Wadau mbalimbali wanautambua huu mchezo ili waweze kuudhamini. Mimi naamini vipaji vipo na mchezo wa volleyball unafundishika kirahisi ukiipata basics, na uzuri saizi teknolojia ni pana.
Ndio.
Through YouTube tunaweza tukaangalia wenzetu wanafanya nini,
Tukaanzia hapo hapo.
tukaanzia hapo hapo. Mtu anaweza kwenda wiki moja akafundisha basics. Zile basics zikawahamasisha wale watu wa eneo husika kufanya hii michezo. Lakini tuna vyuo vya elimu hapa.
Ndio.
Walimu wanaozalishwa kwenye hivi vyuo vya elimu. Kwa mfano Dodoma tuna Kondoa TTC, tuna Mpwapwa TTC, ambako tunaamini kwa kupeleka haya mafunzo huko, alafu tukawatengenezea uwezo wa kwenda kufundisha wanafunzi baada ya kuhitimu mafunzo yao, tungeutanua mchezo wetu wa volleyball. Kwa mfano Mpwapwa wana timu, lakini ni timu ya chuo. Mwalimu anasoma miaka miwili pale, atacheza mwaka wa kwanza, wa pili, akimaliza amepangwa Mtwara.
Anamaliza anaondoka.
Kama ni mtu mchezo ulimuingia kwenye damu, mshahara wake wa kwanza atanua mpira, ataanza kufundisha watoto wake, lakini anaweza kumhamasisha mwalimu mkuu, eneo najua shuleni linaweza likapatikana, akaweka nguzo, tukatafuta neti, tukaanza kuucheza. Wadau wakapatikana pale wakadhamini kulingana na hali halisi. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa sana la kuendelea kuuisha mchezo wetu kwa kufanya transformation. Volleyball inalipa. Tuna mchezaji sasa hivi. Tanzania ilitoka kwenye international levels muda mrefu sana baada ya mchezo kufifia.
Ndio.
Hatukuwa hata na ligi ya taifa. Tulikuwa tunacheza club championships ambazo ni timu za humu ndani.
Za hapa hapa tu.
Bingwa wa Dodoma aje, tukutane wapi? Tukutane Morogoro, tukatafute bingwa. Ukiacha mashindano ambayo yalikuwa na title kubwa ni Nyerere Cup. Ukiacha club championships, Ilikuwa Nyerere Cup. Nyerere Cup kwa sababu ya hadhi ya Mwalimu. Mtu ukimletea barua ya sponsorship ina neno Nyerere Cup, jina lenyewe linajidhamini.
Anakuelewa haraka.
Kwa hiyo tuna haja ya kuhama huko tulipo. Kwa mfano sasa hivi Dodoma tuna shindano kubwa ambalo mimi binafsi nalitafsiri, ukiacha National League ni Mavunde Cup.
Ndio. Ambayo inachezwa kila muda gani?
Kwa jina ambayo inacheza kila mwaka.
Kila mwaka, mwezi upi?
Yes. Of course bado hatujawa flexible kuweka mwezi rasmi, lakini kila mwaka tunahakikisha tunakuwa na hili shindano.
Aha. Na mdhamini ni mbunge.
Ni Mheshimiwa Mavunde. Kwa hiyo unakuta tu jina lenyewe linatangaza shindano, lakini pia linaonyesha uwezekano wa shindano. Kwa hiyo ukiacha Nyerere Cup kwa sasa hivi nchi hii usipotaja Nyerere Cup ukataja Mavunde Cup. Na tunakoelekea naamini Mungu aendelee kumweka mdhamini wetu, lakini pia aendelee kuliona lina umuhimu. Hata hasipokuwepo kwenye nafasi yake, lile jina lisife, lakini shindano pia lisife. Tulitengenezee mekanizmu ya kuwa hata taasisi ambayo inaendesha shindano hili.
Na kwa sasa hivi kwa sababu nimewahi kutembelea pia mnakofanyia mazoezi, wakati wa mechi kuna sehemu maalumu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuchezea hizo mechi, au kule mnakofanyia mazoezi ndiko huko huko ambako niliwakuta mlezi pale shule ya msingi pale kuna uwanja na umejengewa kabisa eneo hilo. Ni pale mnachezea au kuna sehemu nyingine ambayo imeandaliwa kitaifa kabisa kwamba mchezee uwanja huu? Kwa sababu kwenye soka huku tuna viwanja ambavyo vimekidhi hadhi ya kuchezea ligi kuu, alafu kuna vile ambavyo havijakidhi.
Nitarudi nyuma kidogo. Kwa upande wa Dodoma, so far timu yenye kiwanja ambaye inamiliki kiwanja ni HVC. Na nimetoka kusema hapo NHIF wanatengeneza kiwanja pale shule ya msingi Mlimani.
Kule kule Kilimani.
Lakini kwa sasa wanafanyia mazoezi Chinangali Park.
Aha.
Kwa hiyo kwa sababu ndo timu pekee ambazo zinajiendesha. Kukiwa na mechi as a friendly match au mechi za ligi. Kama ni ligi, maana yake mkoa unaweza ukapanga ratiba yake. Game A itachezwa HVC, game B itachezwa NHIF. Uwanja wa nyumbani wa NHIF kwa sasa ni Chinangali Park. Na uwanja wa nyumbani wa HVC ni Mlezi shule ya msingi.
Mlezi.
Kwa hiyo sasa inategemea na ratiba. Kama game ni home and away, it means tutacheza moja NHIF, tutacheza moja HVC. So far nilitoka kusema awali volleyball iko ya aina tatu. Kuna volleyball ya beach volleyball, kwa maana tutacheza kwenye sehemu yenye mchanga.
Kwenye mchanga pale.
Yes, lakini tuna ya outdoor, ndio viwanja vyetu kama HVC pale na Chinangali Park. Hii ni outdoor. Lakini tuna viwanja vya indoor. Indoor maana yake kama ilivyo uwanja wa Benjamin Mkapa wa ndani, lakini kwa Dodoma sasa hivi tuna kiwanja ambacho hakijakamilika. So far wanatumia basket, lakini kina accommodate na michezo mingine, kiko Don Bosco, taasisi ya Don Bosco pale.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kama tunacheza game za outdoor, it means mkoa umeamua ichezeke nini, lakini pia nani anadhamini lile bonanza. Kwa mdhamini anaweza akaamua wapi anaweza kujitangaza. Ukisema tunaenda Chinangali, yeye ameona fursa zake Chinangali zikoje. Otherwise kwenye vibonanza vyetu vya kawaida tunakubaliana wenyewe kati ya timu na timu ambazo zinaenda kushiriki kwenye hayo mabonanza. Wapi flexible kwa wachezaji wote, wapi gharama nafuu za maisha. Kwa sababu tunaposema bonanza tutaanza asubuhi jioni. Nikiwa Chinangali labda naweza kunywa soda ya 2000.
Ndio.
Nikiwa Mlezi na uwezo wa kunywa soda ya 500. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwa tunapima kwa mizani na aina ya timu ambazo zinashiriki kwenye bonanza husika.
Aha, na tunaelekea elekea ukingoni, muda wetu unatukimbia sana. Kuna lingine hapa ni kwamba kwa hizi timu hii michuano ambayo tayari mpo sasa hivi ya kitaifa, mwelekeo wa timu za Dodoma uko vipi? Kuna matumaini ya kwenda kufanya vizuri huko mbele na kuwa mabingwa, au ukiangalia angalia upepo uko vipi?
So far tumemaliza League 1 kwa timu zetu za Dodoma. Siwezi kufanya prediction kwa sasa hivi kwa sababu game zote ni home and away.
Ndio.
Na nimesema mashindano yanachezewa viwanja vya Gwambina. Timu yetu ya NHIF wanaume na wanawake Wamecheza mechi zao za kwanza, sasa wanakwenda kucheza mechi za pili. Na volleyball ni pointi 3 kwa pointi 2.
Mm.
Ukishinda volleyball na seti 5.
Mm.
Katika zile 5 anayepata seti 3 ndo mshindi. Ukipata 3 straight, 3-0, maana yake umechukua pointi 3. Ukipata 3-1 umechukua pointi 3. Lakini mkicheza seti 5 ukapata 3-2, maana yake mnagawana pointi.
Mm.
Aliyepata seti 3 ana pointi 2, aliyepata seti 2 ana pointi 1.
Mhm.
So far kama uliharibu ligi 1, ligi 2 unakwenda kusahisha.
Aha.
Kwa hiyo kufanya prediction, naiamini timu ya NHIF iko vizuri pande zote. Japo ligi 1 imepoteza baadhi ya mechi kwa upande wa wanaume na wanawake, lakini ina uwezo wa kufanya vizuri zaidi ligi 2.
Ndio.
Kama ligi 2 ikaenda ikashinda mechi zote. Kwa mfano kwa upande wa wanaume group lake alipo kuna timu 6. Kwa hiyo timu 6 akienda akashinda hizo mechi 5 kwa 3-0 3-0 3-0, it means ana qualify kwenda kwenye. Lakini pia wapinzani wameshindaje. Kwa hiyo siwezi kufanya prediction mpaka tuende kwenye ligi 2. Lakini uwezo wa timu ni mzuri kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake.
Mm.
Kikosi kinaruhusu kubadilisha matokeo, lakini kikosi kinaruhusu kutupeleka kwenye stage inayofuata. Haya mengine yawe makosa ya kiufundi madogo madogo, lakini timu iko vizuri.
Mhm.
Na imani na timu yetu ya Dodoma kwamba zitafanya vizuri kwenye ligi inayofuata.
Aha. Aha. Swali la mwisho kabisa kwa upande wangu ni kuhusiana na mnafanya jitihada gani kuhakikisha kwamba mnavutia wadhamini kuwekeza kwenye mchezo huu au kudhamini kwenye mchezo huu?
Kwanza kabisa tunachokifanya sasa hivi ni kuaminisha watu kwamba na wadhamini kwamba kupitia volleyball sio fursa tu pekee kwa wachezaji na wapenzi wa mchezo huu, lakini pia ni fursa kwao pia kujitangaza.
Mm.
Kwa mfano, ligi ya taifa sasa hivi inarushwa kupitia TV, lakini pia kuna streaming za YouTube za kutosha, ambayo ni fursa kwa wafanyabiashara kujitangaza, lakini pia imeongeza mashabiki na wapenzi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba kupitia mchezo wetu huu wanaweza kujitangaza, lakini pia wanaweza kujulikana. Kama una kampuni yako, tukivaa jezi zako tunaweza kukubrand.
Ndio.
Siwezi kuona mtu kavaa jezi labda imeandikwa Asas, nisijue Asas ni nani.
Mm.
Lakini tunavaa jezi za Mavunde Cup. Kwa mfano ukiangalia timu zilizoshiriki mwaka jana Mavunde Cup zote ziliondoka na jezi. Na tulikuwa na timu kutoka mikoa tofauti tofauti.
Mm-hmm.
Kuna timu zilitoka Songea, kuna timu zilitoka Kigoma ambao ni mpakani kabisa.
Mm.
Mtu wa Kigoma anakuona umependeza na ile jezi, wenzetu wa mpakani kule, hii Anthony Mavunde ni nini hichi?
Wanataka kumfahamu.
Anataka kumfahamu ni nani.
Mm.
Kesho na kesho kutwa mheshimiwa ameweka turufu yake, anajua yes, huyu ni yule tuliyemsoma, yes.
Huyu ni fulani.
Kwa hiyo ni wasihi na wafanyabiashara wengine, wanasiasa na taasisi ambazo zinataka shughuli zao za kitaasisi zifahamike, watunge mkono, watusupport, watudhamini.
Mm.
Ni tuna imani na wao na sisi watuamini ili tuweze kuwa brand.
Mm-hmm. Neno lako la mwisho kabisa katika kuhitimisha kipindi hiki cha The Morning Power Show, na leo ni Ijumaa ambapo huwa tunazungumza michezo. Karibu.
Asante. Ni waombe wana Dodoma na kote nchini. Ukiona kiwanja cha volleyball kipo sehemu, jiunge, nenda shiriki na wale watu, fanya nao mazoezi.
Mm.
Lakini hasa hasa Dodoma ni makao makuu ya nchi yetu. Viongozi wengi mnasafiri, mnafika Dodoma labda kwa siku mbili tatu kwa shughuli za kiserikali. Naamini kitovu cha nchi yetu ni Dodoma sasa hivi.
Ndio.
Utapata pa DM yako, utakuja Dodoma. Usilale ndani, njoo fanya mazoezi. Tuna mazoezi ya aina tofauti tofauti, ya rika na umri tofauti tofauti na jinsia tofauti tofauti. Hupendi mchezo, njoo fanya aerobic. Hupendi mchezo, njoo fanya jogging. Njoo stretch muscles zako, weka mwili wako sawa. Karibuni viwanja vyetu vya HVC, shule ya msingi Mlezi, ndio viko open muda mwingi. Na kwa wale ambao hawana nafasi wakati wa mchana ile saa 11 hadi saa 1, Chinangali Park pale NHIF wanafanya mazoezi kuanzia saa 1 hadi saa 3 usiku.
Pale kuna taa. Umeshindwa kufanya mazoezi 11 kulingana na majukumu yako kuanzia saa 11 hadi saa 1, nenda Chinangali Park kuanzia saa 1 hadi saa 3 usiku kafanya mazoezi. Uweke mwili wako sawa ili utengeneze appetite, lakini ujiepushe na magonjwa ambayo yanaweza kuepukika.
Haya, tumezungumza mengi sana kuhusiana na mchezo huu wa wavu katika mkoa wetu wa Dodoma, lakini pia timu zetu ambazo zinashiriki kwenye michuano hii ya kitaifa ambayo inachezwa kwa kanda kwanza, alafu baadaye ndio zinaenda kuchezwa. Umesema kwamba zitachezwa Dar es Salaam katika hiyo hatua inayofuata.
Ligi 1 imeshacheza, yes, Ligi 1 imeshacheza, Ligi 2 pia inaendelea, itaanza tarehe 24.
Ndio.
Kwa hiyo mzunguko kwanza ulikuwa tarehe 10 na kitu za mwezi huu wa 6. Kwa hiyo Ligi 1 imeisha, Ligi 2 inaenda kuanza tarehe 24 hadi 29. Hapo sasa ndio itatafutwa watakao qualify kwenda kwenye final.
Basi tunafika tamati, mtazamaji. Nilikuwa hapa na Fortunatus Patrick ambaye yeye ni katibu wa Doreva. Hiki